Asubuhi tena. Ninawashukuru sana kwa kuitikia wito na kuja. Tukizingatia kwamba leo ni siku ya Jumapili na wengi wetu tuko kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki. Nimeona niwaite tuzungumze machache kwa kifupi sana. Press itakuwa fupi sana ili kuzungumzia machache basi kuhusiana na swala ambalo limejitokeza siku ya Alhamisi, ya taarifa ambayo ilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuvuliwa kwangu ubunge kama mwakilishi wa jimbo la wananchi wa Arumeru Mashariki. Niseme tu kwamba ninasikitika sana kwa hiki kilichotokea, na nianze kwa kuwapa sana pole wananchi wenzangu wa Meru kwa mwakilishi wao kuvuliwa ubunge. Na sijaita mkutano huu na waandishi wa habari ili kumshambulia yoyote au upande wote ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwa mhusika katika hili. Lengo langu ni kuelezea umma wa Watanzania wajue hali halisi ya kwamba ni nini kilichotokea mpaka kupelekea maamuzi ambayo yamechukuliwa na kiti cha Mheshimiwa Spika Ndugai. Nimevuliwa ubunge kwa kudaiwa kutoshiriki mikutano mitatu ya bunge, yaani bunge la Septemba, Novemba na Januari na kamati zake, kitu ambacho hata sasa naamini bado si kweli. Na naamini si kweli kwa sababu nimekuwa nikihudhuria mikutano ya bunge, na mfano mzuri nilishiriki shughuli za bunge la mwezi Septemba na nikalipwa posho za vikao na stahiki zote kama wabunge wengine. Na kwa muda sasa, kwa siku za usoni, na hususan bunge la mwezi Novemba na bunge la mwezi wa kwanza, ni kweli sikuwepo bungeni, lakini kwa sababu ambazo kila binadamu angeweza kuelewa na kuona uzito wake. Ni kwa muda mrefu sasa kwamba mke wangu amekuwa na complications za kiafya, na sina haja ya kuziongelea kwa undani sana, kwani ni siri kati ya daktari na mgonjwa. Ila mimi pamoja na yeye tangu tulipooana mwaka 2014, miaka mitano iliyopita, tulitamani kupata mtoto. Na ili kutimiza azma hii basi, na kwa kuzingatia complications za kiafya ambazo nimesema siko tayari kuzifafanua sana, ili tulazimu kupata uangalizi wa kiafya na kitabibu kutoka nje ya nchi. Na kama mume ambaye niko responsible, nilazimika kusimama na mke wangu na familia yangu, na hususan katika siku za mwisho za ujauzito wake mpaka alipofanikiwa kujifungua salama, na tukafanikiwa kupata baraka ya mtoto wa kike tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 nje ya nchi, nchini Marekani. Tarehe 27 ambayo mke wangu alifanikiwa kujifungua mtoto, kesho yake tarehe 28 ndio siku ambayo shughuli za bunge Dodoma zilipaswa kuanza. Katika hili nilikuwa na machaguo mawili tu: aidha kumwacha mke wangu mahututi ili nihudhurie vikao vya bunge na kamati zake na kusaini posho, ama kukisimamia kiapo changu ambacho nilikula kanisani siku ambapo tulioana kwamba nitakuwa na yeye wakati kwa shida na raha. Nilichagua kusimama na familia na kusimama na mke wangu. Ninamshukuru Mungu ambaye alitujalia mtoto siku moja kabla hicho kikao cha bunge la mwezi Januari kuanza. Ninaamini kwamba yeyote ambaye angekuwa kwenye njia panda au dilema kama hii angechagua chaguo ambalo mimi nilichagua. Ningekuwa binadamu na mume mpuzi kama ningeona ni vema kwenda kukimbilia Dodoma kusaini posho ya shilingi 300,000 kila siku badala ya kusimama na mke na kuhakikisha kwamba anapata tiba na sisi tunapata furaha kama ilivyo kwa wanandoa wengine. Pamoja na kuwa na huzuni hii basi ya kuvuliwa ubunge, bila hata ya kupewa nafasi ya kujitetea ama kuulizwa na ofisi ya spika kwamba kulikoni, bado ninamtukuza Mungu na ninayo furaha ya kupata mtoto kama mwanandoa mwingine yeyote.
Hata hivyo, pamoja na kuwa kwenye changamoto hii kubwa ya kuuguza mke kwa miezi kadhaa mpaka tulipofanikiwa kupata mtoto, nilifanya juhudi za kuitafuta ofisi ya spika ili kumjulisha hali halisi. Nilizungumza na msaidizi wa spika kwa jumbe za maandishi ambazo zipo, nitawaonyesha kutoka kwenye simu yangu. Msaidizi binafsi wa spika ambaye anaitwa Saidi Yakubu kwenye ofisi za bunge, ambaye ni mtumishi wa bunge. Na baada ya kuzungumza naye alinipa anwani ya barua pepe ya kiofisi ya ofisi ya spika, na akaniambia hii ndio email ambayo, hii ndio anwani ambayo spika ataweza kusoma barua yako, kwa maana kwamba ofisi itamfikisha kwake. Kwa niliandika barua email na nikaambatanisha barua ambayo mmeiona pia ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nitaitoa kwenu, na inaonyesha tarehe, na kwa sababu ilitumwa kwa email haiwezi kufojiwa, inaonyesha siku, tarehe na muda ambapo imetumwa kutoka kwenye akaunti yangu ya Gmail kwenda kwenye akaunti ya email ya spika wa bunge Dodoma. Kwa nilimjulisha spika kuhusu madhila ambayo nilikuwa nayapitia, na nikamjulisha taratibu zote za kiafya ambazo tulikuwa tunapitia pamoja na mke wangu na pale tulipokuwa. Mimi ninaamini kwamba Mheshimiwa Spika bado ana nafasi ya kurejea maamuzi yake kama mzazi na mlezi wa bunge. Na katika hili labda nieleze kidogo kwa undani. Mwaka 2014 wakati nilipooa, Spika Ndugai alikuja mpaka kijijini kwetu Meru. Alishiriki harusi, alihudhuria akiliwakilisha bunge, akimwakilisha Spika Makinda wakati ule alikuwa naibu spika. Na alipewa nafasi ya kuzungumza kama mzazi, na kikwetu kimila tukampa zawadi ya ndafu aliyechomwa akiwa mzima hivyo hivyo kama mzazi wangu napokuwa kwenye vikao vya bunge. Hata kama nilikuwa na makosa yaliyostahili adhabu kubwa namna hii, kwa busara za kawaida nadhani angejiridhisha na kufahamu tatizo langu kwa undani, hata kwa kuniita ama kunipa haki ya kusikilizwa kama ambavyo sheria zimekuwa zikitaka, kwa maana ya natural justice, kitu ambacho sikupewa na nafasi ambayo sikupewa hata sasa. Na hata sasa nimekuwa baada tu ya kuona lile tangazo, kwa sababu mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mpaka sasa bado sijapokea barua yoyote kutoka ndani ya bunge. Nimemtafuta spika kwa njia ya simu tangu siku ya Alhamisi, naita mpaka leo hajakubali kupokea simu zangu. Na nikalazimika pia kumpigia msaidizi wake yule yule Yakubu, na nikazungumza naye kwa kupokea simu kwa siku tatu mfululizo, na akawa ananiambia ngoja nimwambie spika kwamba unampigia ili uongee naye, lakini hata hivyo hajakubali kuzungumza nami mpaka sasa. Swali langu tu nataka kumuuliza, hivi kweli Mheshimiwa Spika alikuja kwenye harusi yangu na kuzungumza kama mlezi na akataka kwamba mtoto huyu basi ambaye ni mimi, kwamba niwe mtoto ambaye ningemwacha mwenzangu ateseke peke yake kama mjane wakati nipo hai? Sidhani kama ni sahihi. Na hivi huzuni yangu ya mtoto kwa miaka yote hii ingeweza kufidiwa na kulinganishwa na posho za kikao kimoja cha bunge? Isingewezekana. Na je, kuhudhuria kikao kimoja cha bunge kweli ni muhimu kuliko kupigania maisha ya mke wangu na mtoto wangu? Na kama ndivyo basi, ni kwa nini wasingenijibu au kumwagiza msaidizi wake au ofisi yake inijibu barua yangu kwamba imenikatalia ruhusa yangu ili nijue cha kufanya kama nilazimika basi kumwacha mama huko alipokuwa akitibiwa, alafu mimi nikarudi kuhudhuria vikao vya bunge ili kulinda nafasi yangu ya ubunge? Hakunijibu, na badala yake barua yangu imejibiwa kwa taarifa ambayo nimeona kwenye mitandao ya kijamii ya WhatsApp ikielekeza umma na kuelekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba jimbo liko wazi na wanaruhusiwa kuitisha uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwapa sana pole wananchi wa jimbo la Meru, kwani bado nilikuwa na dhamira nzuri ya kuendelea kuwatumikia sasa na baadaye. Lakini eleweke kwamba ukiwa mbunge haiondoi binadamu wa kawaida wala haiondoi majukumu ya kifamilia. Na sijutii uamuzi niliochukua kusimama na mke wangu na familia yangu, na nitafanya hivyo siku zote. Nina huzuni na masikitiko makubwa kwa hili, kwani Watanzania wanajua uchapakazi wangu, uzito wa hoja zangu ndani ya bunge na dedication na upendo wangu kwa nchi yangu na wananchi wa Meru. Pamoja na huzuni hii, lakini pia ninayo furaha kwa kupigania kiapo changu kwa mke wangu na kupigania uzazi ambao umetuletea mtoto kwenye familia. Kila nikiwaza kuhusu maamuzi ya spika napata machozi ya huzuni, lakini kila nikimtazama mtoto wangu Michelle Grace napata machozi ya furaha.
Bado ninaamini kama nilivyosema, busara inaweza kumuongoza spika wa bunge, lakini hata kama maamuzi haya yatabatilishwa, basi naomba ni Watanzania watangazie Watanzania na wananchi wa Meru kwamba nitaitafuta haki ya watu wa Meru ya uwakilishi wao mahali popote na kwa kuanzia na mahakama za nchi yetu, kwa maana ya vyombo vya sheria. Hivyo niwatake watu wananchi wa Meru wawe watulivu, wazidi kuniombea. Mimi ninaamini haki yao itapatikana, kwani nilipaswa kusikilizwa. Na nina hakika kwamba wako wabunge wengi ambao wamewahi kupata matatizo tofauti tofauti kama hili la kwangu, ya kuuguza ama kufiwa au matatizo au mengine kama hayo, au kuumwa wao, akiwemo Mheshimiwa Spika mwenyewe wahi kuumwa na akawa nje ya nchi kwa muda mrefu, na hakuna mtu aliyewahi kuhoji hilo kwa sababu tunajua wote ni binadamu. Lakini pia wapo wabunge ambao walipata shida kama ya kwangu na wakamwandikia Mheshimiwa Spika. Mfano mzuri ni Mheshimiwa Grace Tendega, aliwahi kumuuguza mume wake na alimwandikia Spika kumjulisha, lakini ofisi ya Spika haikutoa majibu mpaka leo hii. Na sijui kilichofuata, na najua kuvuliwa ubunge mpaka leo yuko bungeni. Kwa hivyo hata nami nilipomwandikia Spika nikaona ukimya. Kikawaida tunaamini ukimya una maana ya kukubaliwa, kwa maana ya ndivyo. Ndio maana nashindwa kujua kama hivi kweli hapakuwa na nia nyingine ovu nyuma ya pazia dhidi yangu. Kwa kubwa ambalo ningependa wananchi wa Meru wajue, kama ambao nimewapigania kwenye ardhi kuwa mbele, kama ambavyo nimewapigania kwenye maji, kwenye afya, mpaka ikafika hatua ya kukata mishahara yangu kwenda kununua magari ya wagonjwa nje nikayaleta kwenye nchi, pamoja na kunyimwa msamaha wa kodi, pamoja na kwamba nilikuwa nayatoa kwa serikali kwa hospitali ya wilaya, bado nililipa kwa fedha zangu za mfukoni. Nimeendelea kuwa hivyo kwa siku zote, na niwaahidi kwamba kazini nitaendelea kuifanya, aidha mimi ni mbunge ama sio mbunge. Lakini kikubwa ambacho napaswa kutambua ni kwamba haki yao tutaitafuta kwenye vyombo vya sheria, na ninyi waandishi mtafahamu wakati wote ndani ya wiki hii. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Sitaruhusu maswali kwa siku ya leo kwa sababu bado siko kwenye hali nzuri.
Mheshimiwa Nassari, ni lazima tupokee.
Ambazo nilimwandikia spika, ofisi ya spika, na address yake iko na address yangu na muda na saa na wakati na tarehe, na nitaitoa kwenu. Lakini pia na attachment ambayo iko kwenye email hiyo nimeprint kwa hapo, ndio ile barua ambayo niliituma kwenda kwenye ofisi ya spika kumjulisha nilichokuwa napitia. Nyaraka nyingine zote za matibabu, za kuwa nje ya nchi na vitu vingine kama hivyo vyote vitatolewa, lakini ni kwenye vyombo vya sheria. Nasikitika brother, nilitamani kupokea maswali lakini you don't know niko devastated kiasi gani.
Lakini unajua unapoita waandishi wa habari lazima ujue, lazima tukuulize maswali Mheshimiwa Nassari. Na wewe ni mbunge.